Napendanga when artists give amazing debut projects, yani unajua ile ya kwanza, and when ame put in the work na ame give their heart na ame give their heart, so unaweza ifeel.
Ah, yeah. Like unaona yenyewe msee.
Na
Hakuna cha subliminal hapa, sio kwa particular. What you wish you were is what we are. Kila mara kushock the culture, jalisha how deep you are, how sick you are.
Sanaa kwa Sana EP reviews, karibu sana kwa yet another one. Kama ni first time yako hapa, karibu sana kwa Sanaa kwa Sana, na if you are a returning subscriber, tunakushukuru sana kwa kusupport Sanaa kwa Sana.
Sana.
Kama venye the title ya hii video inasema, tuko about ku review EP ya Kinoti, debut EP ya Kinoti, an acoustic debut EP inaitwa Heart to Heart, Heart to Heart, Heart to Heart. And that's the project tunadai kuchambua, na tukifanya hizi reviews, our criteria ina cover three things: the production and the musicality, the concept and the idea, na the content and the themes of a project. Kwanza, this is the project that you have played the whole day. Umeicheza nikoza, okay. Koza, oh, koza,
So, hebu kwanza tuambie your thoughts.
koza, oh, brother, koza, oh, brother, koza.
Tuambie your thoughts bana za Kinoti. Kinoti. Yeah, weirdly enough, like say ndo nimeangalia artist name like vizuri. Like nilikuwa tu nasikiza na get lost. As in
He clearly enjoys this thing.
like na get lost.
He just
Other than the title of the nini,
alikuwa anaisikiza.
like the title ni sijui nikitokea uweke tu immersive hapa on my forehead.
Ni massive.
To be honest, initial impressions for it, sikuwa na any nini. I had no hope for it kwa sababu inaitwa Heart to Heart. Like I was like, it sounds like such a low hanging fruit type of title, na nilikuwa feel itakuwa na the same type of vibe. Where I was wrong, maze.
But yeah, to your surprise.
Kinoti can sing. Like sasa hizi zile za like wachiki where someone is so good at one thing, you excuse other things. Like ka ni we nilifind the lyrics were a bit, they were not as concise. Because ka kulingana sema sijui I'll cover you with my, you'll stand under my umbrella, like such cliche nini. But vile anaimba. Anyway, sa tuanze vizuri from pictures. I was hooked from pictures. Like nilieka tu hiyo pictures. Nakumbuka like the first time nilisikia, nilikuwa natoka kwa nyumba. Nilikuwa na walk down path, like it was early in the morning. I was going to work early in the morning, ilikuwa kitu ka 6. So nilikuwa nasikiza vile tu nimetoka nje ya gate ndio nikaanza kuplay. And yo, hata nikianza kuplay I was like, before nianze kuplay, kusema kweli, I was like, sasa lazima nisikize heart to heart, like nilikuwa na shuku, but yo, I was so pleasantly surprised. Unaweza feel like vile ana carry the emotion in his voice is so, and the instrumentation as well. My favorite nini ni Safe Space. Safe Space ni ile anaimba na, anasema, anaimba na dialect, si ndio? Sasa wenyewe dialect gani? Kimiru, yani Kimiru. Utakujua sawa nini? Utakujua sawa nini? Eh? Utakujua sawa nini? Eh? Utakujua sawa nini?
Educate us all.
Eh? Muulize mwenyewe. Muulizeni. I'm not here for that shit. Yeah. But seriously, like I really, really loved Safe Space. Kuna vile Kinoti ana carry emotion in his voice Hadi na feel ina forgive like some of his shaky lyrics. As in, cause Swati ana like, it's not like the writing is very much out there in terms of lyrically. Na nikisema out there namaanisha like in terms of the stretch of the imagination. Hajaandika about like concepts, like kuna ngoma fulani napenda ya India Arie, ile anasema hii beautiful, unaijua? Ile anasema I want to go to beautiful. Like, you know, like that's such an up, like how do you want to go to beautiful? You know, like it's anyway, like to bring back to Kinoti, like hajaandika vitu zile ni conceptual like that, as in na unafeel kama zina challenge boundaries of writing and the way ideas are being put across. But yo, like na feel the more naongea ni kama na dilute project. For me, I really, I really enjoyed this project. It is a project I am definitely nini like hii pia, like at end of the year lazima itakuwa kwa top 10. Hata kama itakuwa ya mwisho, lazima itakuwa like although sidhani itakuwa ya mwisho considering juu nimesikiza zingine. It's definitely like it's, but it's, I really enjoyed it. Like nili enjoy it.
Itakuwa up there.
Cheki, cheki. Mimi na walk away, man. But yeah, like I would, so umesema hii ni debut yake. Like after kusikiza hii, ka sikuwa najua it's his debut, nilikuwa napanga kutafuta more of his work. Maybe kuna singles and whatnot, but I will definitely be looking out for his work. And I hope his pen game like ikue sharper. Because pen yake ikikuwa sharper,
Itakuwa mbad.
atakuwa mbaya, atakuwa oof. Because like unasikia hata kama anaimba about mundane things ka pictures, anaimba vile like anasema vile this story na quarantine na nini nini, like it's very descriptive na like it's not as flowery, but it's so good.
Yeah.
So good.
Nakuelewa.
Anyway, kwa Safe Spaces anasema yeye akiwa anaambia, anasema anataka huyo dem a take care of him.
Nakuelewa safe space.
Yeah, kwa the safe space.
I figured iko along.
Because those are the words anasema hivyo.
I figured iko along those lines.
And at least hajifichi na mother tongue. Like ha, like sinajua. Like his, like ajaribu kusound like ni kama amekaa ku nini and then kumbe tu ni two words. No. Hata hizo words ana like vile ana put emotion in those words. Yo man, like mi hii pili ni nini?
Likumaliza mbaya.
Ilinimaliza manze. It was like it was so unexpected.
Maliza mbaya.
And I'm so glad. Squad, like I didn't have expectations for it. I am so glad.
You have learned.
Hapana. I'm not. I'm not.
Hey, Kinoti, kama una watch. Uko na fan, umepata a new fan.
Kazi safi maze, kazi safi.
Ame enjoy the work. Nikiwapatianga wasanii wabaya mnazusha, nikiwapea wasanii wazuri hamniambia asante.
Si nimekwambia asante. Mentally.
Of course.
Like by thanking the artist, I have thanked you.
You thank me.
By is it in proxy ama by proxy ama proxy?
Sawa.
Yeah.
It is alright, it is alright.
Asante sana.
And
Lakini wafe asante, like too many bad artists. Okay, not bad artists, but like too many.
wewe ndio hupendi kazi.
Too many.
Wewe ndio hupendi kazi ya wasanii. Yeah, debut acoustic project ya Kinoti. From the title, kwanza nikiongelea the cover, nilikuwa na wish ingekuwa without the writing. I found the writing to be, I don't know what term to use, but nilifeel the writing kwa the cover and then the fact that imerudiwa mara nne, nilikuwa na feel ilikuwa inakaa unnecessary. Na feel kudeliver hiyo concept Ya heart to heart ya uchungu ingekuwa plain, ingetolewa ikuwe tu hivyo peke yake, but mi si msanii na sijui the intention behind ilikuwa gani, but hizo ndo thoughts nilikuwa nazo kuhusu the cover. But based on the title nilikuwa najua what to expect. Tumeisema a few moments ago, ikikuja kwa themes za Kenyan music utajua what to expect from singers, itakuwa do with love na relationships.
Yeah. Love.
Kwa project tumereview za waimbaji, tumemention more than once hiyo trajectory na hiyo trope ya projects za singers whereby itakuwa kuhusu relationships, yes, na kuhusu mapenzi, romantic relationships, na itaanza kwa a good state na a healthy state na a lovey-dovey state, but tunajua mwisho ni wapi, itakuwa that ya conflict na watu kuwa na dispute, na kila msee aende njia yake.
Ngori. Kachana.
So hiyo ndio inakuanga the trope that hutumika na a lot of singers, na from the title nilikuwa najua huko ndo tunaenda. So the difference from other projects ni hii tulikuwa tunajua from the word go that this is where we are headed.
Go, yeah. Na hata that's the title of the project.
So the only thing hapa ilikuwa tu kuona venye atai execute. That was the thing, ilikuwa kuona venye atai execute, na venye umesema anaanza na pictures, kuongelea kustare towards your pictures na how they will suffice for now, all the way to Niwe.
Yeah.
And the first four songs za the project zina capture the heart part, which is the first part, and then the last two songs ni hiyo part ya machungu, hiyo Rudi na Walk Away.
Need the heart part.
Even from the titles you can tell ako hiyo state ya pain na kumekuwa na dispute na watu wameenda njia zao na kumekuwa na a state of discord at the end of the EP.
Yeah.
Nilifeel the acoustic ambience of the project ilifit what he was going for in terms of the musicality of the project na kukuwa able kucommunicate feelings zake clearly na kustrip down the sounds, kuto focus on adding a lot of elements but just focusing on how ana play the guitar na technique ya the guitar remaining this almost remaining consistent na almost the same in a lot of tracks in terms of venye anacheza, and kukuwa na slight differences kwa, I think ni ngoma kama Milele, kubuild hiyo emotion ya forever and how ana play, and different from kisikia kwa Rudi, how the guitar sounds na venye anaistrum on that song a bit different. So ukiangalia how alikuwa na play the guitar ilikuwa ina match the mood ya the song. And also umemention kitu critical sana that has to do with delivery, na pia kitu nilinotice na nika enjoy kwa the project ni venye alikuwa ana convey emotions zake kutumia his delivery. Alikuwa anaifanya poa sana, alikuwa anaifanya poa sana, whereby when you listen to the song and specific words na specific parts, ana add the delivery to it na una feel emotion yenye anataka ufeel na una feel kenye yeye ana feel.
Sana.
Alifanya kwa several tracks na alikuwa anaifanya when necessary, so alikuwa anaifanya sasa ana overdo,
Yeah. Hakuwa na force kila mahali.
tu kui overdo. So kama ngoma ka Safe Space, hiyo you feel it's a cry, una feel anaitisha help, and hapo pia na deal na masculinity, and now we are seeing masculinity affecting relationships and coming into story ya love na hiyo equation ya relationships na yeye kutaka safe space. And then kwa Milele ina build and the idea continues. Now here they are having a family na they are going to start their family, and ni celebratory, and the mood ina change and it's lighter than the previous song. The technique pia ina match and the mood ina match. And then sa kwa Rudi na Walk Away una feel vitu zimego left. Kwa Rudi, which ilikuwa one of my, naweza sema, concerns with the project, aki open anatuambia imekuwa long since it's been long since I felt your touch na since yeah amue kuenda. And then the chorus comes in akisema najua niliteleza, nimekumisi sana kuishi bila wewe, nimefanya nisihisi kama binadamu.
And then kwa the second verse sasa anaanza kusema how alifeel vibaya the moment the partner alimwambia amechoka na anaondoka, and they went their separate way. And anauliza maswali kwa that second part of the song kuhusu kama ni maua kuleta na chocolates, unajua, kama ni
Yeah. Kasi kupigania.
kama wakikuchokoza kasi kupigania.
Koza,
And then kwa walk away bado akona those same questions. And ikiongelea delivery, nilikuwa napenda how kwa Rudi akiimba venye ame miss na bila we sihisi ya binadamu, how ana deliver hiyo part, how ana deliver, una feel intensity,
Unafeel yenyewe haihisi. Unaifeel.
una feel venye ana feel akiimba hiyo segment of the song. Then kwa walk away still akona hizo questions cause ana wonder why you had to walk away, na alimuona kwa matatu, anaseem ni kama move on. So the concern I had with the song is, one, kulikuwa na hiyo twist ilifeel cause kuna a gap that we have as listeners, because the previous song wako na baraka za wazazi and ana thank the parents and the brothers for raising a woman mwenye ana cherish sana.
Yeah, we don't get to see how where the heart comes in.
Sasa, between Milele na Rudi it just switches abruptly, and now tunasikia tu from Kinoti akilament na akizusha kuhusu yeye kuachwa, na since, cause anasema it's been a long time since I felt your touch. So inamaanisha kuna something that imehappen that tunaachwa na maswali kama wasikilizaji hatujui hiyo shift haswa ilikuwa nini and what exactly happened.
Yeah. Nini, yeah.
Kukakuwa na dispute na watu wakakosana, ndio sasa amwambie rudi, unaona, amwambie rudi.
Yeah, Rudi, yeah.
So hiyo ilikuwa one. And the second one ilikuwa kwa walk away, nimesema anauliza bado, I am wondering, I was left wondering why you had to walk away. Kwa Rudi hiyo part nimesema story ya chocolate na kumpigania na maua. Kwa the second half of the song ilikuwa ina sound weird na contradictory, because kwa the chorus of the song ya Rudi anasema najua niliteleza, najua niliteleza na kubembeleza ukiweza rudi home.
Yeah.
So alikuwa shasema hivyo previously, so nilikuwa nashangaa if ako aware that aliteleza, that alimake a mistake. So sikuwa understand why again anauliza why did you have to walk away, ama niambie kenye nilifanya. So sikuwa understand where that was coming from. Na I make the confession that
Si labda like anashangaa mbona kumsamehe. Haelewi, haelewi. It's like, why? I know I did you wrong, but you should not have gone. Ungesuffer. Ungeendelea kusuffer.
sasa namuuliza ni maua sikuleta, ni chocolate sikufanya, ni siku yako ya kuzaliwa sikukuja kukuosha, unajua. So akoza but huku previous anasema. So hizo ndo zilikuwa my concerns with hiyo switch na hiyo part ya mwisho ya the project. But it's an amazing body of work, an amazing, napendanga when artists give amazing debut projects, yani unajua ile ya kwanza, and when ame put in the work na ame give their heart na ame give their heart, so unaweza feel na they're just being them in terms of the sound that they want to go.
Yeah. Like unaona yenyewe msee. Yeah. And like they're not trying to necessarily like sound like someone.
Unajua, ni muhimu sana. Also acha ni mention nini, every time nikisikiza Pictures, which is the opener ya the EP, those opening keys remind me of This Year's Love ya David Gray, cause I think sijui kama ni the same melody exactly, but inanikumbusha This Year's Love ya David Gray. Sijui kama ni mimi tu ama kuna kama umesikiza and you notice the same, niambie hapo hivyo kwenye comments. Any last words kuhusu kazi ya Kinoti?
Kinoti, kaendelea na hiyo kazi mazee. Endelea na kazi.
Endelea na hiyo kazi.
Rather like endelea na kazi, pen game. Sharpen the pen, sharpen the pen.
Mwandishi.
Yeah, but like definitely it's kama unapenda like
Unataka tuandike kuhusu love aje?
Mi sitaki andike kuhusu love, andike tu kuhusu like sisemi wasiandike kuhusu love. That sounds so fucking greedy. Like, ni kama nawakataza, hapana. Like nasema I genuinely don't care what people write about as long as like wameandika about it honestly na wameput in effort, like ile ya ile unaweza ona so ati wameandika tu kitu like ile anyone else can write. I want to listen to music ile genuinely only you can make. Because what's the point then?
What's the point?
You know?
Kama umesikia EP ya Kinoti Heart to Hurt, tuambie what you think about it, tuambie maoni yako kuihusu. Kama hujaisikia, consider kwenda kuisikiza na ushare pia maoni zako kuihusu kwa comment section, na asante sana sana kwa kuwatch.
Yeah.